Wamesahau kuwa inatakana tukuwe na maendeleo Kenya yote, tukuwe na mabarabara mzuri, watu wapate maji, tukuwe na economy yenye inawezesha mtu kununua mkate. Saa hizi mtu ukienda kwa kazi asubuhi, kurudi nyumbani, pesa yenye umepata ni kidogo sana, hata haiwezi kusaidia kwa mapato yenye uko nayo. Haya, upande ya masomo, masomo iko inasumbua. Tunaona watu wanatangaza mikomo, wanaenda mikomo ma lecturers. Kwa nini wasichukue hiyo pesa yenye wanaendea kampeni hiyo watengeneze masomo? Na 2027 bado iko mbali, haiko karibu. Ingawa ni siasa, lakini hiyo siasa yao haitupendezi sisi kama Wakenya, kwa sababu sisi ndio tunapiga kura, lakini tumesahaulika. Wameanza mapema, na huko nyuma kulikuwa na period yenye watu walikuwa wanaanzia yako kampeni, serikali ilikuwa imetenga siku kadhaa. Sasa siku za kampeni watakuwa wana kampeni nini? Na tayari wamekampeni saa hizi, watakuwa wanarudia rudia tu. Haya mambo ya SHA, mambo ya SHA iko inasumbua Wakenya kabisa. SHA ukienda huko wanasema wanalipia mtu mwenye ameingia kwa ward, lakini outpatient SHA haifanyi. Wanakuambia wewe SHA hii haiwezi fanya. Sasa hii SHA inasaidia nini? NHIF ilikuwa tu mzuri, ilikuwa mtu ukiwa na shilingi 300 unalipa, 500 unalipa na unatibiwa, lakini SHA ulipe mpaka mwaka ndio utibiwe, na pesa yenye tunapata sio ya kufika hata mwaka. Pesa yenye tunapata ni kidogo, mapato ni kidogo. Sasa rais ange introduce hii kitu na aifuatilie kabisa, ajue inafanya kazi, kwa sababu hata Duale mwenyewe saa amenyamaza, hata aongei bila alikuja na hiyo vozi. Hatujui hiyo vozi alizimwa na nini, kwa sababu alikuwa anasema atatembea kwa kila hospitali akiangalia hii SHA inafanya kazi ama haifanyi kazi. Hata akasema atafunga mahospitali kadhaa, lakini tunaona amerudi tena chini amenyamaza, which means wamemuadvise wakasema wachana hii mambo. Sisi wenyewe tunajua. Sasa angalie SHA kabisa, kwa sababu sisi watu wa chini tunaumia. Alafu upande ya masomo, pesa za nani asikuji kwa wakati. Unakuta walimu wanatusumbua sisi wazazi, kila mara watoto nyumbani, kila mara watoto nyumbani. Unaona, kwa ajili pesa ya gratification ya kutoka huko juu haikuji kwa mapema, inakuja late. Aya, kwa mashule zingine tunasikia ati wanatuma shilingi 8, hawatumi pesa exact nani fika. Sasa tunaomba serikali wawajane na mambo ya kampeni hii ya mapema, waangalie nchi vile ilivyo kwanza. Mabarabara ni mbaya, makaunti zimesimama, hakuna pesa kwa watu. Sasa hiyo tutakaa namna gani? Itakuwa nchi gani? Eh? Na kiongozi wetu mwenyewe alisema ni bottom up, naenda kufanya mwananchi wa chini atoke chini akuwe juu. Sasa tumetoka juu tumerudi chini, na ndio tunaendelea kurudi chini kabisa totally, kwa sababu mapato ni kidogo sana. Angalie economy, asomee economy. Eh? Mambo ya kuita tu watu State House, anaita hawa anaita hawa, hiyo pesa yote hiyo saa atengenezee uchumi. Sisi tunajua yeye ndio rais wetu. Eh? Hakuna mwingine, najua ni yeye tu, lakini atutengenezee uchumi ili pia sisi tujisikie Kenya, watu wafanye biashara wakae mzuri. Sasa biashara imebaki kwa bwenyenye tu tena, wale wenye wako na mamilioni na mtu wa shilingi 500. Unaona, iko shida, iko shida Kenya. Sasa tunaomba rais hii mambo ya ali kampeni, yeye ndiye ana uwezo hata ya kusimamisha, aseme kampeni hakuna saizi mpaka 2027. Azione vile hao wanaingia ingia huku, wakina Gachagua wanakimbia huku, alafu pia naye anafuata hadi kwa wako wana kampeni wanamshinda. Hao mshindi. Kwa ajili Gachagua vile alishika uongozi alisema tutafunga kamba, Wakenya mtafunga kamba, hakuna pesa. Lakini saa hii tunaona anasema pesa iko. Na wakati hiyo pesa kwani ilikuwa wapi? Sasa sisi tunajua tu rais wetu ni Ruto. Na afubishe hii kampeni irudi chini na atengeneze uchumi ili Wakenya wakae maisha mazuri kuliko Wakenya wanateseka sana. Mama mboga, boda boda, vitu zinapanda, mafuta inapanda. Saa hii hata nyama imepanda ni 600 bagechi. Nyama ilikuanga shilingi 300. Saa hizi sisi hata hatukuli nyama, tunaikulia tu kwa matanga mahali ama kwa ugeni tu ndio kule nyama. Kwa nini? Kwa sababu economy.
Aya, vitu zenyewe hazina control, siko tu kwa free market, mtu anapandisha tu vile anataka. Yaani watu wako tu free kufanya chochote.